Naitwa Exaudi Kigahe, naibu waziri katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Leo tulikuwa na adhimisho la siku ya stakabadhi za ghala duniani au Tanzania, kwa maana ya kuona mfumo wa stakabadhi za ghala unavyoweza kumsaidia mkulima. Leo moja ya maelekezo ambayo nimetoa, kwanza ni kuona elimu ya umuhimu wa kutumia mfumo wa stakabadhi za maghala kwa Watanzania inaendelea kutolewa zaidi. Lakini pili, kumekuwa na maombi mengi sana ya wakulima wa mazao mbalimbali kuingizwa katika mfumo huu wa stakabadhi za ghala ambao umeonekana umewasaidia wakulima wengi. Mwanzo tulianza kule Mtwara kwa maana na Lindi kwenye zao la korosho. Baada ya kuona mafanikio ambayo yamepatikana kwenye zao lile, sasa mazao mengine yakafuata: ufuta, mbaazi, dengu, mahindi na kadhalika. Lakini sasa ni katika mikoa michache. Kwa hiyo leo tumeona mikoa mingi, kwa mfano kanda ya Ziwa yote na Tabora, wengi wangependa kujiunga kwenye mfumo huu ili uweze kuwakomboa kutokana na bei kandamizi zinazotolewa na wanunuaji, tunaweza kusema holela, ambao lengo lao ni kupata faida zaidi bila kumfikiria mkulima. Lakini hilo ni agizo sasa kwamba bodi ya stakabadhi za ghala waanze sasa kusambaa nchi mzima kwenye mazao yote ili tuhakikishe sasa tunaimarisha kipato kwa wakulima. Lakini tatu, tunaona sasa wananchi waanze kuelimishwa kuhusiana na ushirika kwenye vyama vya msingi. Kule ndiko ambako wataweza kubageni au kusimamia bei yenye tija kwao, kwa maana ya umoja ni nguvu. Kwa hiyo tunaomba wenzetu Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania washirikiane na Bodi ya Stakabadhi za Maghala kuhakikisha wanahamasisha wakulima wengi kujiunga kwenye ushirika na vyama vya msingi ili wanapouza mazao yao wawe na umoja, badala ya kila mtu mmoja mmoja kuuza kwa walanguzi ambao mwisho wa siku bei si rafiki, si tija kwa wakulima. Lakini mwisho tumesema sasa baadhi ya waendesha maghala ambao ndio sasa wanasimamia nao wananufaika na mfumo huu, na wao wakawe na uwekezaji kwenye miundombinu ya stakabadhi za ghala, kwa maana ya wajenge na wao majengo kwanza yenye uwezo mkubwa, kwa sababu changamoto tulionayo maghala mengi kwanza yanachukua idadi kidogo, kiasi kidogo, kwa hiyo ni madogo. Lakini pili, hayana ubora unaotakiwa kutunza ubora wa mazao au bidhaa zinazotunzwa katika maghala. Kwa hiyo na wao kwa sababu ni wanufaika, wanapata kipato kupitia mfumo huu, waanze kuwekeza kwenye maghala ambayo au miundombinu ambayo inatija na yenye uwezo wa kuchukua mazao mengi zaidi, ili kusaidia wakulima wengi ambao sasa tunaona wanahitaji kuingia kwenye mfumo huo, lakini bado uwekezaji kwenye miundombinu yenye tija na inayotosheleza bado ni shida.
Bajeti ya wizara imeongezeka zaidi ya mara 4 kutoka bilioni 200 mpaka kufika bilioni 900, inaelekea trilioni. Kwa hiyo uhakika ni kwamba uzalishaji unakuwa mkubwa zaidi. Uzalishaji unapokuwa mkubwa, manake lazima wale wakulima sasa uwasaidie namna ya kuweza kupata masoko ya mazao yao. Mfumo huu ni kati ya mifumo mitatu ambayo Wizara ya Kilimo na Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaisaidia. Nimesema mfumo wa kwanza ni direct sell, yani kuuza moja kwa moja. Unatafuta soko kupitia wakulima au chama chao cha ushirika, wanauza nje popote pale. Ya pili ni mkataba. Hasa hasa kwenye tumbaku unaweza kuona ili ulime lazima uingie kwenye mkataba. Kwa hiyo hii nayo tunaisimamia. Lakini ya tatu ni ya stakabadhi ghalani. Sasa hii ni kubwa zaidi kwa sababu mazao mengi ukienda ufuta, mbaazi, soya, choroko, dengu, korosho, pamba na mengine yote yanalimwa na wakulima kwenye maeneo madogo madogo. Kwa hiyo lazima uwasaidie kuweka pamoja na kuuza kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri amesema kitu cha msingi sana, kwa sababu unaweza ukaona na nyewe waandishi wa habari mmeshuhudia, tunapokuwa tunafundisha au tunajaribu kusimika mfumo wa stakabadhi ghalani, kuna kuwepo na migogoro maeneo mengine. Lakini migogoro hii inatokana na uelewa. Uelewa ni kwa watu gani? Kwanza tuna serikali yenyewe, yani viongozi wa serikali, labda level ya mikoa, level ya wilaya, level ya halmashauri, uelewa kwamba hiki kitu kinasaidia Unajua, ukiwa na mfumo kama ni serikali labda halmashauri ya wilaya, hauna sababu ya kwenda kukimbizana na wazalishaji na wauzaji mtaani, kwa sababu wanauza kwenye mfumo, hata zile kodi au tozo za serikali zinapatikana kiurahisi. Sasa wengi wanakuwa hawaelewi kwamba ule mfumo ni kumrahisishia serikali, lakini unarudi kwa wanunuzi. Wanunuzi wengi wanapoteza fedha wanapokuwa wanaenda kwenye mifumo holela, kwa sababu inabidi ampe mtu, yule mtu ndiye atembeze, atafute mali. Wengi wanapoteza hela kwa sababu wale wanaowapa sio waaminifu, wengine wanapotea. Sasa huu mfumo, wanunuzi wengine wengi wanakuwa bado hawaelewi, wanadhani kwamba ni kitu ambacho kinawabana, kumbe ni kitu ambacho kinawarahisishia shughuli zao. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na shida kwenye mbaazi. Watu wanakimbia wanaenda wanasema twende tukanunue wenyewe. Sasa unauliza, hivi kwa mfano kama wewe ni mnunuzi, ukakuta mimi nimekuwekea unataka tani 200, umekuta nimeziweka kwenye ghala. Wewe unafika unaangalia ubora unachukua. Hivi kipi ni rahisi kati ya hicho na kwenda kukimbizana na mkulima mmoja mmoja ili ukusanye tani 200? Sasa unakuta wengi wanakuwa bado hawajaelewa. Hiyo ni sehemu moja ya elimu. Wakulima wenyewe bado hawajaelewa kwamba kwa mfumo ule wanapata nguvu ya pamoja. Waingereza wanasema bargaining power. Kwa sababu mkulima mmoja mmoja ukimkuta unaweza kumwambia pale nimenunua 200, wewe unanipa kwa shilingi ngapi? Naye atasema ah, basi chukua bana. Lakini wanapokuwa kwa pamoja inawapa nguvu, kwa sababu wewe unapokuja kama mnunuzi unakuta wamekaa kwenye ghala pale, wanakuambia bwana, tuna tani 200, hebu tuambie unatupa shilingi ngapi? Wewe utasema mimi nawapa 3000 labda kwa ufuta. Mwingine anasema mimi nawapa 4000, mwingine 5000, anasema ah, sasa sisi tunaomba 5000. Kwa hiyo hamna namna ambavyo unaweza kumnyanyasa au unaweza kumbana mkulima mmoja mmoja. Sasa wakulima wengi bado hawajaelewa kwamba ule mfumo lengo lake ni kuwapa nguvu, kuwapa bargaining power. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri amesema tuendelee kutoa elimu, kwa sababu lengo la mfumo huu kama serikali ni kuwaongezea nguvu wakulima, kuwa na takwimu sahihi, lakini kuwa na ubora. Nilipokuwa naongea pale nimejaribu kusema kwamba kwa mfano mwaka juzi mimi niliwahi kupigiwa simu kwamba bana, kuna ufuta umepatikana India lakini ni mchafu. Hebu niambie mfuta umetoka wapi? Huwezi kujua kwa sababu ule mfuta kama mtu amechukua kila sehemu. Lakini kwa mfumo huu unaweza kutrace back yule aliyesafirisha alinunua chama gani, labda TANECU. Aha. TANECU, huu mfuko ulitoka wapi? Chama cha msingi fulani. Chama cha msingi fulani, wakulima walioleta huu mzigo ni watu gani? Kwa hiyo unaweza kutrace. Kwa hiyo ule ubora, takwimu, lakini pia na mapato ya wakulima pamoja na mapato ya serikali yanapatikana kirahisi.
Naitwa Edson Kitiga, ni mwakilishi wa Zuma Cargo ambao tunafanya kazi maeneo ya Tunduru Nachingwea, lakini pia na Liwale. Kwa kifupi ninafurahi kwanza siku ya leo kuweza kupata tuzo kama kampuni, lakini pia kama watumishi wa kampuni. Kwa ujumla ni kitu au ni chachu kubwa sana kwetu kama watumishi, lakini pia kama watu wa mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa ujumla tuzo hizi zina maana kubwa sana kwetu. Kwanza kutuongezea ari ya kufanya kazi, lakini pia kutupa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi kuweza kuwepo katika nafasi ambayo tumeweza kuwepo nayo siku ya leo. Unaweza ukaona mwenyewe tumeweza kuwepo, tumechukua karibia katika nanili zote tulizokuwepo, kategori zote tulizogombea. Ni kutokana pia na huduma ambazo tumekuwa tukizitoa. Wengi waliotupigia kura ni wanunuzi, lakini watu wa ushirika tunapenda kuwashukuru. Tulipowashirikisha hawakutuacha, wakaamua kutushika mkono pamoja na kutupigia kura, sababu ni watu wengi ambao wamehusika kupiga kura hizi. Lakini pia na sisi kama kampuni, ile kutiana moyo na kuona kwamba ukiharibu umeharibu maisha ya mkulima. Kwa hiyo imetufanya kuwepo na hali na kufanya kazi katika viwango vizuri, na ndio maana leo tumeweza kupata tuzo ambazo mmeweza kuziona wenyewe.